Zikiwa zinafunguliwa hii leo, idadi chache ya wanafunzi wanaoripoti shuleni imeshuhudiwa katika shule mbalimbali kulingana na tathmini ya TV47 baada ya mwandishi wetu Kombo Alfayo kuzuru shule mbalimbali katika kaunti za Kisii na Nyamira zinazofungua hii leo, akizungumza na baadhi ya wazazi ili kutathmini kinachochangia idadi hii ya chini ya wanafunzi. Kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja atujuze mengi zaidi. Kombo Alfayo, kama unanipata kwa njia iliyo shwari zaidi, tueleze tathmini ya eneo hilo.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Kwa kweli kutoka asubuhi nimekuwa tu na misururu ya safari kutoka kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira na baadaye nimerejea kaunti hii ya Kisii ambapo tumeweza kufanya tathmini shule mbalimbali ambazo tunazidi kuangalia kwamba iwapo idadi ya wanafunzi ambao wanajitokeza kurejea au kuingia shuleni ipo vipi. Na hapo awali ambapo tulikuwa mwendo wa saa 5 tulizungumza na baadhi ya wazazi wakatueleza kwamba hali ya uchumi ndio ngumu, ambapo tunaona kwamba idadi chache inaendelea kushuhudiwa ya wanafunzi ambao wanajitokeza kuja nyumbani, hasa wazazi wengine wanachukua fursa hiyo kuacha tu wanafunzi kuenda shuleni peke yao kwa sababu hali ya uchumi sio nzuri. Lakini hapa ninavyoendelea kuzungumza, nitakuwa nazungumza na mmoja ya mzazi vile vile, baadaye tuzungumze na walimu. Nipo katika shule ya kitaifa ile ya Kisii School. Pengine mzazi ukiweza kukaribia hapa utuambie wewe kama mzazi, mwaka ni mpya huu, matarajio yako ni yapi? Na naona ile siku ya leo umeamua kuleta mwanafunzi wako mpaka shuleni, ikoje? Nakusikia.
Naam, nimeshukuru sana kwa kunipatia hii fursa ya kuongea
Kidogo. Endelea.
na nyinyi. Mimi ni mzazi wa shule ya kitaifa ya Kisii School. I'm happy to be a parent of this great school and I'm delighted to bring my son to school today because this is a great school of ours. We're proud of it. Regardless of the fact that uchumi imekuwa ngumu katika hii dunia yetu ya Kenya, mimi kama mzazi nimejitolea kwa sababu I know how it feels to bring my kid to school. Ni make sure ya kwamba nimemfikisha shule kwa wakati ufaao na atapata masomo mazuri katika hii shule yetu mzuri. Ni hayo machache tu kwa sababu mimi ni mzazi mwenye ako very proud of our school, Kisii School.
Pengine tumeona kwamba wazazi wengi wamekuwa wakilalamika vitabu vimekuwa vigumu kupata. Pengine wewe umepata tatizo kama hilo kuzunguka kutafuta vitabu?
Tatizo limekuwa kila mahali. Nimekuwa na matatizo ya kupata vitabu na bei ya vitabu imekuwa ndio ngumu sana, ndio changamoto kwetu sisi. Sana sana. That is what I can say. Yep.
Naam, asante sana. Tukiangalia kwamba atakuwa tarajia mwalimu aweze kufika hapa pengine wakati huu ambapo ukiangalia tu, ukiendelea kuangalia nyuma yangu ni wanafunzi ambao wamezidi kuingia, wanazidi kuingia hasa siku hii ya leo hapa katika shule hii ya upili ya Kisii School. Pengine mwalimu ukiweza kukaribia hapa utueleze hasa siku ya leo, mwaka ni mpya, tunaanza, jina lako ni nani pengine ukitazama runinga, na utuambie hali ikoje siku ya kwanza.
My name is Mr. Guako. I'm a teacher here. We appreciate that the boys are coming in. We are trying to do our best to make sure that they settle because they have been away for more than 2 months. We want to appreciate the parents of Kisii School because we understand the hard economic times, but we are glad that they have tried. The boys are here. Yes.
Pengine unaweza tueleza na utaratibu ni upi? Wanafunzi tunaona kwamba wanaendelea kuingia kwa wingi hasa siku ya leo. Pengine je, mnaangalia kazi ambazo mliwapatia wakaenda nyumbani kufanya au utaratibu ni upi?
The first thing that we do is to frisk them as they come in, because we are aware boys can easily come with things that we don't want them to come with. So we frisk them. After the frisking, then we check whether they have done the assignments. Then thereafter, they will go to the class teachers. After that, they go to the houses.
Ikiwa sasa hivi tunaelewa kwamba mwaka huu hatuna kidato cha kwanza, je, nyinyi kama walimu mnaonaje hali hii?
Of course, the workload is going to be reduced. But again, in terms of finances, the schools will lose definitely. Yeah, but I hope and I know that my principal has laid down strategies to ensure that all works well.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata fursa kuzungumza mwisho tu na naibu mwalimu mkuu wa shule hii atueleze yeye, mwaka ni mpya, mikakati ni ipi ambayo mmeweka? Naona kwamba wazazi wameingia na wanafunzi, mwaka ni mpya pia vile tuna hapa katikati tunatarajia matokeo. Unahisije mwaka huu mpya?
Thank you. We are very optimistic. First, I'm Mr. Augustus Nyanga, Deputy Admin, Kisii School. We are very optimistic with our students, our parents. We have prepared well. We are receiving the boys. And we believe that we are going to record 100% reporting today.
Na tukiangalia kwa kweli tumekuwa tukitembea hapa mjini, kwa kweli ukiangalia idadi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakionekana siku ya leo haionekani kama kitambo. Je, unahisi ni kipi ambacho huenda kikawa kinachangia wanafunzi sio wengi ambao wanajitokeza?
This is a national school and most of our students report from the four corners of this country, and we are very optimistic that they are going to report. That means they are reporting in pits, but at the end of the day, we are very optimistic, God willing, they are going to report all of them.
We know that this year hatuna form 1 na pengine shule huenda imeweka mikakati kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wapo, na je, swala hili la kutokuwa na form 1 huenda likatatiza au likawaumiza nyinyi kama shule?
It is normal to be affected, but not having Form 1 is not an emergency, and we have 3 forms now. The number is 2100. With the economies of scale, despite the challenges economically, we hope we are going to succeed. Yeah.
Naam. Asante sana Paul Kirobi, kama ulivyoweza kusikia tu, hizo ndizo baadhi ya hisia wazazi, walimu mkuu, mwalimu wakitueleza tu mwaka wa 2025 wamejipangaje kuanza mwaka huu na kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanakuja, ukiangalia kufikia upande huu, kama mpiga picha wangu akiweza kutuonyesha ni kwamba wazazi, walimu, wanafunzi, kila darasa tu wanajaribu kuangalia kazi ile ambayo walipewa kama ile ya kwenda kufanya nyumbani, kazi ya ziada, iwapo wameweza kutamatisha kazi yao na iwapo wapo tayari kufika na vile vifaa ambavyo walikuwa wameitishwa kutoka nyumbani. Kwa hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina, tukiangalia au tukiangazia kujua kwamba siku hii wakati watu wanarejea, wanafunzi wanarejea shuleni, kwa kuwa tumeweza kutembea shule mbalimbali ikiwemo shule ya wasichana ya Kereri ambayo ipo hapa karibu, tumeelekea shule ya wasichana ya Sironga, tumeelekea Kebirigo, tumeelekea Riokindo. Kwa hivyo ni baadhi ya shule ambazo tumetembea na mama, na shughuli ni kama hii ambayo unazidi kushuhudia katika eneo hili. Kwa hivyo sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni Paul Kirobi. Jina langu ni Kombo Alfayo.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika kaunti ya Kisii na kwa kutathmini jinsi hali ilivyo wakati ambapo wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula mwingine. Kwingineko ni kwa